Hili ni daraja lipo katika mto Nanyumbu linalounganisha vijiji vya tarafa ya Matemanga na kijiji cha Fundimbanga ambako ndiko kuna uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula hususan mpunga na mahindi. Daraja hili limejengwa katika awamu kuu mbili na lilikamilika rasmi mwaka 2021. Daraja hili limeigharimu serikali shilingi bilioni 1 na milioni 13, lakini pia barabara zinazounganisha daraja hili na upande wa kuingilia na kutokea pamoja na kuzuia mazingira ya uharibifu wa daraja hili liligharimu pia shilingi milioni 443. Kwa hiyo daraja hili pamoja na barabara zake kwa ujumla wake limegharimu serikali shilingi bilioni 1 milioni 456. Daraja hili limekamilika na barabara hii imekamilika na inapitika vizuri sasa. Urefu wa mita 45 na upana wa mita 8 kwa maana ya carriageway, na vivuko vya waenda kwa miguu kushoto na kulia kina mita moja moja kila upande. Daraja hili lina uwezo wa kubeba magari hata yenye uzito wa tani 20.
Mwanzoni tulikuwa tunatumia daraja ipo kule juu ndogo sana, ilikuwa ikizi mahitaji. Kwa hiyo pindi fulani ilikuwa ikinyesha mvua wakati wa masika, watu wanashindwa kuvuka huduma mbalimbali. Mfano mama wajawazito alikuwa kinani wanashindwa kwenda kupata huduma sahihi. Kwa hiyo sasa hizi tunaishukuru serikali kutokana na daraja hii tuliowekewa, kwa hiyo inaweza inakizi mahitaji.
Yaani ikifika kifuku maji yakijaa, ina maana nashindwa kwenda shambani kwenda kufanya kazi zangu. Lakini kwa saizi hapa inakuwa tu safi, na hata kama wanayelima kijijini hapa hawapiti tena njia zile za kule, wanapita njia ya darajani wanaelekea shambani. Kwa hiyo ni yani ina msaada mkubwa sana. Pia kuna kama hivyo mizigo mikubwa, ukiwa mfano na tani 2, 3, 4 hata 5 na kuendelea, watu wanakuja wanabeba na magari yao. Basi ina maana daraja hiyo inatunufaisha sana zaidi ya sana.
Hapa mara ya kwanza kabla ya daraja kujengwa tulikuwa nakuvuka upande wa juu kule. Walijenga karavati za mwanzo zikavunjika kwa ajili ya maji, wakawa wanapita kwenye maji. Ikitokea adha ya magonjwa, uvukaji ukawa vigumu. Hatimaye hata wakulima walishindwa kuuza mazao yao kwa sababu magari yakawa hayapiti. Kwa sasa hivi baada ya kujengwa daraja hili na utengenezwaji wa barabara, naona sasa hivi tupo salama salimini. Tunawashukuru wale waliohusika wote, serikali zote kuanzia TARURA hadi Road Fund huko makao makuu.